إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kuomba sala na salama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fataqwa Allah wasiyatul awwalin wal akhirin, swala la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio usia wa wale wa mwanzo na wale waliokuja kwa baadaye. Ibadallah, enyi waja wa Allah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. قيل: يا رسول الله، ومن هم الغرباء؟ قال: الذين يصلحون إذا فسد الناس، وفي لفظ آخر: الذين يصلحون ما أفسد الناس. رواه الإمام مسلم. Kutoka Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume amesema, ulianza Uislamu kwa hali ya ugeni na utarudi kwa hali ya ugeni kama ulivyoanza. Basi mti katika pepo ni kwa ajili ya wageni. Pakasema, Mtume wa Allah, ni akina nani wageni? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ni wale ambao wanatengenea na kuwa sawasawa pale watu wanapokuwa ni wenye kuharibika. Na katika lafzi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ni wale ambao wanatengeneza yale walioyaharibu watu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, an-nabii sallallahu alayhi wasallam ba'athahu Allah bihadha ad-din al-qawim. Waja wa Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa na Allah tabaraka wa taala na hii dini ya sawasawa, dini ya Kiislamu. Na Mtume alivyotumwa na Allah akaja kufikisha Uislamu kama vile ambavyo alivyoamrishwa na Mola wake tabaraka wa taala. Na Mtume alivyoanza dawa ya hii dini ya Kiislamu ilikuwa inaonekana ameleta jambo la ugeni, mpaka wale ambao walikuwa wanakubali ulinganizi wake wakawa wanatengwa na jamaa zao na jamii zao kwa sababu ya kuonekana kile ambacho wao wanakikubali ni kitu kigeni, mpaka ikaonekana jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja nalo ni jambo la ugeni, ikawa ni shida kwa watu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya dawa kwa hali na mazingira mazito, mpaka watu wakawa wanaingia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala Makundi kwa makundi mpaka akafikisha dini yote. Ndipo ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomchukua na kumtoa katika hii dunia. Kwa dini ya Allah ikawa imefahamika na ugeni ambao ulikuwepo ukawa umeondoka. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema katika hii hadithi, bada alislamu ghariban, ulianza huu Uislamu kwa hali ya ugeni. Mtume baada ya kufanya dawa ule ugeni kuondoka, mpaka amefariki ugeni umeondoka. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wasayaudu ghariban kama badaa, na huu Uislamu utarudi kwa hali ya ugeni kama ulivyoanza. Ule Uislamu sahihi aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallam utakuwa ni wenye kupotea katika jamii, mpaka watu watawaona wale ambao wanashikamana na Uislamu wa sawasawa aliokuja nao Mtume sallallahu alayhi wasallama, watawaona kuwa ni wageni na walioshikamana nayo ni mageni. Kwa nini? Kwa sababu haki itakuwa ni yenye kujificha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na maswahaba zake kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na hayo na mazingira kama hayo akasema, fatuba lilghuraba, basi mti katika pepo au watakao kuwa ni wenye kuwa na pepo ni wageni. Fakila, pakasema, yani masahaba wakasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man humul ghuraba, na hao wageni ni akina nani ambao watakie kuwa na mti katika pepo au ambao watakie kuwa ni wenye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, ni wale ambao wanakuwa sawasawa na kutengemaa watu wanapokuwa wanaharibika. Na katika riwaya nyingine Mtume akasema, alladhina yuslihuna ma afsada an-nas, ni wale ambao wanayeweka sawasawa na kuyatengeneza yale ambayo wameyaharibu watu. Ibadallah, yani waja wa Allah, fal hadith yadullu ala anna al-ghuraba ala qismain. Hii hadithi inajulisha kwamba hawa ambao watakayekuwa wanaonekana kuwa ni wageni wamegawanyika katika mafungu mawili. Alqismu alawwal, fungu la kwanza kabisa, alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, ni wale ambao wanakuwa sawasawa wanatengemaa watu wanapokuwa wameharibika. Idha fasada an-nas bishirk alladhi huwa a'zamu dhanbi ala al-ard fahum yasluhuna ala at-tauhid alladhi huwa a'zamu al-adl. Watu wanapokuwa wanaharibika na ushirikina, ushirikina ambao ndio dhambi kubwa katika ardhi, basi hawa wageni wao watakuwa sawasawa na kutengemaa katika tauhidi, tauhidi ambayo ndiyo uadilifu mkubwa zaidi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameita ushirikina kuwa ni dhulma, basi hakuna shaka kinyume chake tauhidi ni uadilifu uliokuwa mkubwa kabisa, na hakika ya ushirikina ni dhulma iliyokuwa kubwa, basi kinyume chake ni kwamba tauhidi ni uadilifu uliokuwa mkubwa kabisa. Idha fasada an-nasu bil bid'a, wanapokuwa wanaharibika watu kwa bid'a allati tahdimu ad-din, bid'a ambayo inakuwa inaibomoa dini, fahum yasluhuna bisunna, basi hao wageni wanakuwa wanatengemaa kwa sunna, i'tiqadan wa amalan wa khuluqan wa sulukan, kiitikadi na kimatendo na kitabia na kimwenendo. Watu wanapokuwa wanaharibika kwa sura hiyo, wao wanakuwa wanatengemaa na kuwa sawasawa kwa sura hiyo. Wa idha fasada an-nasu bil ma'asi allati tudhifu ad-din wal iman, na watu wanapokuwa wanaharibika kwa maasi, maasi ambayo yanakuwa yanadhoofisha dini na iman, wao wanakuwa wanatengemaa bitaati, kwa taa allati tukawi din, taa ambazo zinaimarisha dini ya mtu, wa tazidu biha al-iman, na imani inakuwa inazidi kwa hayo mambo ya taa. Wa idha fasada an-nas bil afkari al-munharifa, na wanapokuwa wanaharibika watu na fikra zilizopinda zisizokuwa za sawasawa, fahum yasluhuna bisalafia, wao wanakuwa wanategemaa na kuwa sawasawa katika manhaj ya wema waliotangulia.
Allati tajma'u an-nasa ala al-haqqi, salafia ambayo inawakusanya watu katika haki. Kwa hiyo kiufupi, aina hii ya kwanza ni wale ambao wenyewe wanatengeneza nafsi zao pale watu wengine wanapokuwa ni wenye kuharibika. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum lima fihima min al-ayat wal hikma. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yaumiddin, amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla, innahu faqad faza almuttaqun. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tumeona hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Uislamu ulianza katika mazingira ya ugeni na utarudi katika mazingira ya ugeni kama vile ambavyo umeanza. Basi pepo au mti katika pepo ni kwa ajili ya wageni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwamba hawa wageni ni akina nani, akasema ni wale ambao wanatengemana kuwa sawasawa watu wanapokuwa wanaharibika, na katika riwaya nyingine ni wale ambao wanakuwa ni wenye kutengeneza yale walioyaharibu watu. Tukaashiria kwamba kwa sura hii wageni wamegawanyika katika mafungu mawili. Fungu la kwanza ni wale ambao wanakuwa wanatengemaa wenyewe pale watu wengine wanapokuwa wanaharibika. Ibadallah, yani waja wa Allah, alqismu thani min qismai alghuraba, kigawanyo cha pili katika vigawanyo viwili vya wageni, alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu, ni wale ambao wanayatengeneza yale walioyaharibu watu. Annasu idha fasadu dina, watu wanapokuwa wanaharibu dini kwa kuleta mambo ya bid'a na kuleta itikadi isiyokuwa sawa sawa na kuleta mielekeo isiyokuwa ya sawa sawa, fahum yuslihuna ma afsaduhu, hawa wageni wanakuwa wanayatengeneza yale ambayo watu wameyaharibu. Qala Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala, amesema Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu Kashful Kurba, anasema al-ghuraba'u qisman, wageni wamegawanyika katika mafungu mawili. Ahaduhuma, fungu la kwanza, man yuslihu nafsahu inda fasadi nnas, ni lile kundi ambalo linatengeneza nafsi yake pale watu wanapokuwa wanaharibika. Watu wanapokuwa wanaharibika kitauhid, wakawa ni washirikina, wao wanakuwa wanategemaa kitauhid, wakawa ni wenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kiibada. Watu wanapokuwa wanaharibika kimaasi, wao wanakuwa wanategemaa kitwaa. Watu wanapokuwa wanaharibika kibidaa, wao wanakuwa wanategemaa kisunna. Watu wanapokuwa wanaharibika na kuwa na fikra isiyokuwa sawa sawa katika dini, wao wanategemaa na kuwa sawa sawa katika misimamo ya dini kama vile ambavyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wathani, na kigawanyo cha pili, man yuslihu ma afsada an-nas, ni lile kundi ambalo linatengeneza yale yaliyoharibiwa na watu. Watu wanapokuona haribu mambo ya dini, wao wanakuja na kutengeneza. Wa huwa a'la al-qismain, na hili kundi la pili hii ndio kundi la juu katika haya makundi mawili. Wa huwa afdaluhuma, na hili kundi la pili ndio bora zaidi, kwa sababu pamoja na kwamba wenyewe wanajitahidi kuwa hivyo, lakini wanafanya kazi ya kueneza haki kwa watu wengine na kuwatengeneza watu wengine ambao wameharibika. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Hii ni kuonyesha kwamba wale ambao wanakuwa wanafanya kazi ya kusimamia dini kwa kuwafundisha watu na kuelekeza watu, hawa daraja lao ni la juu zaidi kuliko wale ambao wanakuwa wanafanya ibada na kutosheka kwa wao peke yao katika nafsi zao, kwa sababu manufaa yao yanakuwa ni kasura kwa wao, yanakuwa ni yenye kufupika kwa wao. Lakini hao wengine wanasimama vizuri wenyewe, lakini wanakuwa wanaongoza watu wengine katika dini ya sawasawa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibadallah, waja wa Allah, kinachotakikana kwetu sisi, jambo la kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba nafsi zetu tunaziweka katika dini ya sawasawa.
Tunasimamisha katika yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali sawa sawa. Tunahakikisha kwamba nafsi zetu ni zenye kusimama na kuwa na mwelekeo wa usawa kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafikisha hii dini kwa watu. Lakini kwa wale ambao watakao na nafasi wakawa na ujuzi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi wao pia wafanye kazi ya kuwafundisha watu wengine hii dini, vile vile kuwafahamisha watu wengine hii dini, kwa sababu dini ya sawa sawa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam imefichikana kwa watu waliokuwa wengi. Kwa hiyo wale wanaojua wahakikishe kwamba wanasimama katika hali ya usawasawa kwenye kuwalingania watu wengine na kuwafundisha watu wengine hii dini, ili kusudi wote kwa ujumla wawe ni wenye kupata salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ila dinika, ya muqallib al-qulub qallib qulubana ila ta'atika. Qumu ila salatikum rahmakumullah.